Huyo mfanyakazi utakayeniletea humu ndani, nataka wa kiume.
Madaktari walithibitisha kwamba siwezi kumpatia mwanamke yoyote mimba.
Oh, FUNGATE.
Kweli kabisa. Basi usijali, atakuja muda si mrefu. Nahisi ndio huyo anagonga mlango. Karibu pita, mlango uko wazi. Ndio huyo shemeji yako. Karibu. Karibu kae.
Dada, umemwona mtu kavaa kofia ya njano kapita?
Ah, mweupe fulani hivi. Amepita hivi, ameelekea hivi.
Samani, unaitwa nani?
Naitwa Ubert.
Oh, Ubert. Jina zuri. Jina zuri sana. Nadhani nikapata namba yako kwa ajili ya mawasiliano.
Hapana. Kama una shida muhimu unaweza kuniambia tu hapa.
Sasa unajua maeneo yenyewe sio rafiki. Kwa hiyo ningepata mawasiliano yake ingekuwa vizuri zaidi.
Wewe Dokweni.
Abe.
Yaani unaona kabisa naandaa embe langu nile na wewe unachana nywele zako. Unataka nile nywele zako?
Hey, jamani dada.
We vipi bwana? Watu wakila achana nywele hizo.
Hamna dada, ila siku hizi sikuelewi kabisa. Yaani ukikaa kidogo tu nimekuona na maembe, nikikaa kidogo nimekuona na ubuyu, nikikaa kidogo unaenda kwenye vijumba vya watu unachomoa chomoa udongo. Sikuelewi au hamna hapapo salama?
Kwa mtu akila embe zambi. Ngoja nikuelekeze. Mimi naweza kula chochote ninachokitaka. Hata wewe pia ukiamua kula. Sawa?
Sawa, tuachane na yote. Yaani natamani sana kuitwa mama mdogo. Yaani kama ndio ipo hivyo ndo ni kweli. Ah, mimi mambo safi. Natamani sana.
Kama unatamani kuitwa mama mdogo, tafuta mimba yako na sio mimba za wenzako. We vipi? Alafu sasa hivi nakuona kabisa umebadilika. Unaanza kuongelea masuala ya kikubwa ya kwako umeachana nayo kabisa.
Dada, Diana kaja hata kuleta kwangu jamani.
Tulikuwa tumepanga kesho asubuhi nimlete aje aongee. Hadi basi.
Vipi lakini Diana?
Naendelea vizuri.
Za masomo?
Masomo yanaendelea vizuri tu. Lakini nilichokifanya kweli sijakipenda. Yaani matatizo yanatokea nyumbani hamjaniambia, mnasubiria mpaka nirudi ndio mnaniambia.
Diana, kumbuka ulikuwepo shuleni na ilikuwa ni karibia na mitihani, tungewezaje kukuambia? Na kingine, ili tukio limetokea yani ghafla.
Umemaliza kufanya kazi za ndani?
Hapana, mimi nilikuwa najua mimi na deki wewe unaosha vyombo.
Nikupikie na bado nikuoshe vyombo. Wewe unafanya kazi gani?
Basi naenda kuosha.
Kaoshe.
Ha, lakini haikupaswa kuwa hivyo mama mdogo. Yaani kusema la kweli kweli, hilo tukio mnajua ni kubwa sana, yaani ni tukio kubwa. Afu mmekaa kimya hamjaniambia. Afu yule ni mwangu mdogo.
Najua Diana, ila ilikuwa ni kwa ajili yako mwenyewe. Tulitaka ufanye mitihani yako yani vizuri. Tusamee, tunajua tumekosea, ila ndio kilichotokea. Na mpaka sasa hivi mimi ndio niko kufuatilia nini kilimkuta ndugu yangu.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Diana, naomba umuelewe tu mama yako mdogo. Anachoongea ni kweli kabisa. Ulikuwa karibu ya mitihani. Unafikiri angekwambia mapema ungefeli mitihani, mawazo yote angekuwa nyumbani. Udugu wangu, ngoja sisi tuondoke. Tutaonana kesho, nitamleta Diana Aje aongee nyumbani mpaka jioni utamleta.
Sawa, basi nitafurahi kuwaona.
Aya dada.
Karibu sana mpenzi wangu. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Kabla ya yote nahitaji sasampa.
Mbona una haraka sana? Kwani tusimalize kwanza ndipo nitakupa pesa yako.
We? Naijua hiyo. Unataka kunikopa? Sikopeki. Nahitaji sasampa. Kama una naweza nikaenda.
Pesa sio kitu. Hapo vipi? Je, tunaweza tukaendelea?
Hivi unahisi mtoto mzuri kama mimi unanipa 20,000? Eh?
Albert. Sio makubaliano yetu hayo.
Okay, sawa. Chuo kiko wapi nikajiandae?
Pita hapa, ukigeuka tu hivi utakiona.
Okay.
Yes baby.
Katika kazi yangu sijai kuona mwanaume kama wewe. Yaani umejua kuichapa. Tena umeichapa haswa. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Yaani unajua. Unajua maana unajua. Acha tu nikupe maua yako.
Kweli? Mimi ndio Dikan. Na mtaa mzima wananiita Kiwembe.
Na kweli we kiwembe. Na kiwembe chako ni kikali sana. Na hiki ulichokifanya nina zawadi yako.
Kweli mpenzi wangu?
Afu malaya wewe. Majina yako ya kifalafala si ya mind wala nini.
Asa ngasirikia nikono sio mwizi wewe mwizi, kila mtu anajua kama yeye mwizi. Tena unavyokuwa na aibu unaiba mpaka kwenu. Uone aibu au?
Kwani nani asojua wewe kama wewe na dadangu mimi tatuchenga nyie malaya, nani asojua?
Hasi bora sisi tunatafuta hela na wewe unaiba mpaka kwenu. Uone aibu. Yaani dadako anatafuta wewe unaiba.
Sikia sasa, wewe nipange umenisimamishia nini? Maana unaona unanipotezea muda wangu tu.
Dadako tatuchenga yupo.
Sasa mimi nakaa naye chumba kimoja.
Unajua kama yupo au kwa hiyo nijibu moja, yupo au hayupo?
Wewe nyumbani upajui?
Bwana mnenda huko.
Sema nini? Simu yako inapiga.
Simu yangu inapiga. Ila dakika 2 tu.
Baridi. Uko unaelekea hivi?
Niko naenda kwenu.
Ah, basi endelea kuelekea huko.
Wewe mwizi!
Hii 20,000 yako baki nayo. Na hii hapa nitakunywa maji.
Asante sana mpenzi wangu. Asante.
Mechi inayofuata na kukaribisha uwanja wa nyumbani. Jiandae kwa mazoezi ili unipe mambo kama haya ya leo.
Sawa. Na imani nitaenjoy sana.
Okay.
Na nitakupa vitu zaidi ya nilivyokupa leo.
Asante.
Umeniita hapa afu umekaa kimya.
Unamaanisha nini? Na kwa nini umenileta hii sehemu?
Je, nimekuita hapa sababu ni ile ile, nakupenda sana. Naomba unipe nafasi.
Alafu unaonekana ni namba hii kwenye mapenzi. Kwa unaona sasa unataka kuingia kwenye mapenzi ili ujue mapenzi yapo vipi.
Nisikilize Jay. Sio kwamba mimi ni mchanga katika mapenzi au nilimbukeni. Nakupenda sana. Wewe mbona ni kijana mzuri eh? Ambaye hautakiwi hata kuteseka. Nakupenda. Naomba unielewe eh? Natamani uzielewe hisia zangu kwako. Nakupenda sana.
Unajua kuna muda unakuwa unanichekesha sana. Yaani nakuwa na mawazo kichwani, lakini unafanya mawazo yangu yanatoka. Na ni kwa sababu unaongea utumbo. Yaani unaongea broken. Yaani sikuelewi ni kitu gani ambacho unazungumza. Labda nikajua umeniita hapo utazungumza vitu vya msingi, labda kuhusu maisha yako wewe na dada. Unakuja hapo unaongea ujinga.
Kalunde, umeniita hapa lakini toka tumevofika hapa uongei kitu, usemi kitu. Shida nini mama?
Hans, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Hapa nimeenda kupima nina mimba.
Kalunde, una uhakika kweli ni mimba? Ko umepangaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi hapa. Yaani hapa kichwa kinaniuma, sielewi. Alafu nikimwambia dada Changa mwenyewe unamjua yule jinsi alivyo. Kaka mwenyewe bado sijamwambia. Mimi hata sielewi.
Cha kufanya hapo unatakiwa uitoe hiyo mimba.
Jay, nakupenda sana. Na sisemi hayo yote kwa sababu mimi nilimbukeni au nini. Naomba unielewe eh? Naomba unielewe, nakupenda. Mbona ni kijana ambaye unahitaji upendo eh? Mimi unavyoteseka juu ya maua inaniuma sana, wakati kuna mwanamke ambaye yuko anakupenda na anakuthamini kuliko kitu chochote kile. Naomba unielewe.
Haina sababu ya kulia. Acha nilifikirie hili. Baada hapo nitakupa majibu kamili. Uwe na siku njema.
Mimi sitoi mimba.
Sasa Kalunde, huwezi kutoa hiyo mimba ukizingatia kwanza we ni mwanafunzi. Ni mali ya serikali mama. Alafu isitoshe dada yako yule wale ndugu, hapana, hapana. Kalunde, usije ukaniharibia brand yangu.
Hansi, kwani ulikuwa hujui kama mimi ni mwanafunzi? Mimi siwezi kutoa hii mimba na siwezi kupoteza uhai wangu. Kwani huyu chizi hawa sana kimbia nini sasa hapo? We Hansi. Hansi. Yaani mwanaume mwingine basi tu. Dada si nitakumwambia nini hapa.
Karibu sana. Nimefurahi kukuona.
Usijali mapenzi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nakuomba usiniangushe. Naomba ufanye vile vile kama tulivyoongea kwenye simu.
Sawa, haina shida. Mimi naamini nimefanya haya yote kwa sababu yako Maua. Unajua najitoa sana na pia nahatarisha maisha yangu. Nadhani unalitambua hilo.
Sasa nimefurahi kusikia hivyo. Ngoja nimwite mume wangu aje.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Babe.
Yeah.
Mimi bado swala ndugu yangu haliniingi kabisa akilini. Nataka niende kwa mganga babe.
Kwa mganga?
Ndiyo, kwa mganga.
Unajua nini babe? Mimi na masuala hawa waganga mimi naweza kuona sielewi. Sawa.
Sababu ninachokijua mimi ni kwamba iache sheria ifuate mkondo wake. Sababu hata ukienda kwa waganga mwisho wa siku ndio pale unaanza kuhisi kila mtu. Unamuhisi huyu, unamuhisi huyu. Sasa ndo nini sasa?
Sasa wife, yani kuna sababu gani ya kupigana makelele? Si uingie ndani.
Sasa jamani, sikuna mgeni hapa au huoni?
Karibu sana.
Asante.
Mume wangu, huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia atakuja kufanya kazi hapa nyumbani.
Oh. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jay.
Je. Sasa kwa kuna haja gani si ungemkaribisha tu moja kwa moja mpaka ndani, kwa lazima tuitane nje tena. Karibu sana bwana.
Asante.
Nenda.
Babe, unajua haingii akilini. Yaani kila ninavyotamani kuliacha ile swala ndo bado mawazo yanazidi. Yaani najua kabisa kuna mtu. Lazima niende kwa mganga babe, nipatie ufumbuzi ili jambo. Siwezi nikaendelea kuwa na maswali ambayo hayana majibu.
Basi usio na huzuni mpenzi wangu, sawa? Sasa isiwe hivyo mamangu. Sio unakuwa na huzuni muda wote, unakuwa unanitia mimi simanzi. Sawa?
Dada, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Mimi hapa.
Na nini sasa useme?
Mimi hapa dada
Kitu gani?
na mimba.
Sijasikia au masikio yangu yana shida au hebu sema una nini?
Na mimba.
Una mimba Kalunde? Eh? Pia nani ya mimba?
Nitakumisi. Si unajua tunaishi tu wawili humu ndani afu tena unaenda kuniacha peke yangu kweli? Ya, usijali. Nitarudi. Wiki mbili tu, wiki tatu, sitochukua muda mrefu.
Mimi sitaki upate shida. Na najua kiu yako kubwa ilikuwa kuwa karibu na mimi. Kwa leo nipo hapa kwa sababu yako. Naomba ukapumzike. Acha mimi niendelee na hizi kazi.
Hamna bana. Mimi nitafanya, nataka kupumzika sawa.
Mimi nataka ukapumzike. Sitaki mtoto wangu apate shida. Sijakazaliwa kaja kukachoka bure. Sawa. Kampumzishe. Nakupenda sana.
Pia usisahau kuniletea zawadi. Unajua mimi na zawadi. Napenda sana zawadi. Haya, basi ubaki salama.